Twavutia dunia nzima, tunaendelea kwa umoja, twazidi pepea.
Hey Wakenya, tushikane, tusemezane, tupendane, wakiharibika jambo tuelewane, tutengeneze mambo, songe mbele Kenya.
Come on.
Jua linapochomoza mashariki, binadamu huweka miadi ajua atafanya nini siku ile itakapotamatika. Na linapotua eneo la magharibi, unaangalia, je, ajenda niliyoweka nimetimiza? Kunao walioweka miadi kisha wakatimiza na bado waendelea kutimiza kwa lengo la kusaidia jamii. Ndio manake tunawaangazia kwenye makala Shujaa wa Magharibi, twasema tuwasherehekee mashujaa wangalipo. Mimi ni Willy Khaemba na leo hii ninaye wakili Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Chungwa, The Orange Democratic Movement. Bila shaka ni mtu ambaye kujituma kwake, juhudi zake na kujitolea kwake kunafanya leo hii afuzu kwenye makala Shujaa wa Magharibi. Wakili Edwin Sifuna,
Asante sana ndugu yangu.
karibu sana.
Asante.
Umeshindaje?
Nimeshinda salama. Ni vizuri kukuona na kukukaribisha hapa nyumbani kwako.
Watu nashukuru pia kunikaribisha.
Naam.
Watu wanamfahamu Edwin Sifuna kama Secretary General wa chama cha ODM, lakini safari yako labda hawaijui.
Naam. Naam.
Nataka mwanzo tuanze kunieleza safari yako kuanzia utoto hadi sasa, elimu ikiwemo.
Naam. Naam, kwanza mimi ni mzaliwa wa hapa Bungoma. Wakati ambapo mimi nimezaliwa mwaka wa 1982, mwaka wa 82.
Naam. Naam.
Yeah. Kiswahili kidogo kinanikanganya. Tulikuwa tunaishi hapa chini tu ndugu yangu, mahali panaitwa Kitinda. Hapo ndio mahali mimi nimezaliwa. Nimeanza masomo yangu katika shule ya Kitinda RC Primary School. Nikafanya pale class 1, kisha nikaenda shule ya kule Kakamega ambayo inaitwa Lions Primary. Na nikamalizia kisomo changu cha primary school pale shule ya Kakamega inaitwa Township Primary School. Baada ya hapo nimeenda sekondari shule ya Musingu High School kule Kakamega, na baada ya hapo nikahitimu kusomea sheria katika chuo kikuu cha Nairobi. So nimesomea sheria katika chuo kikuu cha Nairobi, nikahitimu mwaka wa 2005. Wakati ule, kwa sababu vijana wengi wanajua kwamba wakati ambapo unamaliza shule kuna pressure sana ya wewe kuweza kujiendeleza kimaisha, ya kwamba uweze kupata kazi nzuri, uweze kuweza kuwasaidia hata ndugu zako wale ambao wako nyuma yako. Wakati ule ulikuwa mgumu sana kwa sababu baada ya kumaliza kile kitengo cha university, tulikuwa tunahitajika kwenda Kenya School of Law ili kufanya ile diploma ya law ndio uhitimu kamili kama wakili. Na nilimaliza wakati huo mwaka 2007, na unakumbuka kwamba kulikuwa na matukio mazito sana katika taifa letu wakati ule, na ikawa ni vigumu sana kwa sisi ambao tulikuwa tumehitimu wakati ule kupata kazi kwa sababu ya yale machafuko yalikuwepo, hakuna yeyote ambaye alikuwa anawaajiri watu. Kwa hivyo baada ya hapo niliweza kufanikiwa nikapata kazi katika shirika moja kule Nairobi, na nikafanya kazi kule wanaita Mini Bakeries ambao wako na pia branch yao hapa Bungoma, wale wenye kutengeneza mikate. Nikawa kama wakili wa kampuni ile. Baada ya hapo nikaondoka nikaenda shirika moja la advertising wanajiita Magnet Ventures ambao wanaweka mabango, yani billboards. Na baada ya hapo nilikaa pale mpaka mwaka 2013 ambapo sasa nikatoka katika kazi ile ya kuajiriwa, nikaamua nijiajiri mimi mwenyewe kama wakili, nikafungua ofisi yangu. Nilikuwa na ofisi room moja tu pale Lenana Road. Nilikuwa nalipa shilingi 18,000 kila mwezi katika ile ofisi. Ilikuwa ni ofisi ndogo sana, nilikuwa na clients walikuwa ni wachache. Lakini nilikuwa nimefika mahali ambapo nimeamua kwamba naona ni kama ni vizuri mimi mwenyewe nitoke kule nje niweze kujitafutia, kwa sababu unajua kama umeajiriwa kazi kuna vitu ambavyo vina upungufu fulani kulingana na mapato yako na pia ule uhuru wa kufanya vitu ambavyo moyo wako unapenda.
Naam.
Utakumbuka kwamba Ni vigumu sana kwa mfano wewe ukiwa mwajiri wa stesheni hii kufanya siasa kwa mfano.
Ni kweli.
Lakini ukiwa uko nje umejiajiri wewe mwenyewe uko huru kufanya mambo fulani.
Uko huru.
Kwa hivyo wakati huo nilikuwa na huo msukumo sana wa kuweza kuingia katika mambo ya siasa, na ndio ilichangia sana mimi kuamua kwamba niwache kuajiriwa niende nijiajiri kama wakili, na inakupa ile fursa ya wewe kuanza kujiingiza kwa masuala ya kitaifa na masuala ya siasa. Kwa hivyo mimi siasa yangu si ya miaka mingi bana, nimeanza tu mwaka wa 2013. Naam.
Watu wanakuita kwamba wewe ni mtu wa bahati, lucky boy.
Naam.
Ni kweli?
Naam. Sidhani kama ni bahati. Mimi najua kwamba katika maisha unahitaji kiwango fulani cha bahati. Lakini ukweli ni kwamba tunayafanyia mambo yote ambayo tunabarikiwa nayo, tumeyafanyia kazi. Kwa sababu nakueleza kwamba wakati ule mwaka wa 2013 nikianza mimi kama wakili, nilikuwa ni mtu mdogo sana. Na nikapata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wakati ule alikuwa amepoteza uchaguzi ama alikuwa amenyang'anywa ushindi wake katika uchaguzi wa mwaka 2012. Na ikawa kwamba wakati ule, unajua sisi wanasiasa, wakati ambapo unaanguka kura, watu wanakutoroka sana, hawapo marafiki tena. Utakuta watu wanasonga mbali, utakuta boma lako ni wewe peke yako tu labda na mke wako.
Wanasonga mbali. Kwa hivyo ulichukua hiyo nafasi nao ukasonga karibu.
Nikachukua hiyo nafasi nikasonga karibu na yeye, nikamwambia Mheshimiwa Raila, tumetoka katika uchaguzi mgumu sana, tumepoteza, tumenyang'anywa, tunasikia kwamba hatujaridhika na mambo ambayo yamefanyika, lakini unaweza kulia kwa muda tu, kwa sababu huwezi kaa ukilia. Tumelia, lakini wakati ni umefika wa sisi kufuta machozi yetu na tugange yajayo, kwa sababu kuna chaguzi zingine ambazo bado zinakuja. So wakati ule Mheshimiwa Raila alipendezwa sana na baadhi ya maoni ambayo mimi nilikuwa nampa, akaniweka katika lile jopo ambalo linaitwa kwa kimombo think tank yake, ambayo ndio think tank ile ya NASA.
Kwa hivyo Huo ni mwaka upi ukaweka kwa think tank ya NASA?
Mwaka wa 2013, kwa sababu aliona kwamba mimi nina mambo ambayo yanaweza kuchangia. Na ndugu yangu, vijana wengi wanasema wapewe nafasi, lakini kitu ambacho wanasahau ni kwamba wakati utapewa hiyo nafasi, sio kitu cha kuchezea bwana, kwa sababu ukiwekwa katika ile jopo kama ile think tank, na kuna watu ambao ni watu mashuhuri, watajika, watu wenye tajriba, tayari wamejenga majina.
Tayari washajenga jina.
Ukiwa katika ile meza na wakati wako ufike, uambiwe sasa Sifuna, tuambie wewe maoni yako ni gani, lazima uwe na kile kitu ambacho utasema. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa 2013 mimi nimekuwa katika ile think tank ya Mheshimiwa Raila. Kuna kazi nyingi ambazo tumefanya, kwa sababu wale ambao wanakumbuka historia ni kwamba wakati ile period between 2013 na 2017, upinzani umefanya mambo mengi sana mazito. Unakumbuka wakati ule kulikuwa na ule mpango wa Okoa Kenya. Sisi ndio wenye kuuzaa huo mpango na kusukuma mpaka ikafika wakati ambapo IEBC walisema kwamba zile signature ambazo tulikuwa tumekusanya hazikuwa zinatosha. Tumefanya mengi wakati ule baba wa Eliwawei kuwatoa wale makamishna wa IEBC ambao walikuwa pale, nikiwa mshauri wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika lile jopo wakati huo wote. Ilipofika mwaka wa 2017 nilimweleza Mheshimiwa Raila kwamba na mimi ningependa kujitosa katika ulingo wa siasa, na nikamwambia kwamba ningependa sana niwakilishe eneo hili ambalo tuko hapa la nyumbani la Kanduyi katika bunge, na nilimwelezea sababu zangu kwamba
Kwa hivyo ulitaka kusema ubunge wa Kanduyi?
Nilimwambia kwamba mimi ningependa kusimama ubunge wa Kanduyi. Nikamwambia kwamba mimi ninavyoonelea ni kwamba eneo hili tuna changamoto nyingi sana, na baadhi ya hizo changamoto zinatokana na ule uongozi ambao uko hapa. Na waliponiuliza wengi kwa nini usije labda ukasimama kule Nairobi, nikawaambia watu wa Nairobi kusema kweli wako na uwakilishi wa kutosha, kwa sababu wale wote ambao ni viongozi bora ama wale ambao wamejiendeleza katika sera nyingi, wale ambao wamefanikisha tajriba mbalimbali, wengi huelekea mjini kule Nairobi. Na Nairobi iko na watu wengi sana ambao tunaweza sema ni watu wenye tajriba. Lakini huku nyumbani wakati mwingi unakuta kwamba watu hawana uongozi bora kwa sababu vijana wengi wametorokea mjini. Nikasema mimi ninataka nipeleke msaada mahali ambapo unahitajika zaidi. Nikaona kwamba uongozi wangu ama ile talanta ambayo niko nayo, Itatumika bora zaidi nikiwa nawakilisha eneo bunge hili ambalo ni la watu wangu, watu wa jamii yangu, ambapo nilizaliwa na mahali ambapo nimekuwa na ninafahamu lilivyo.
Na unafahamu lilivyo. Na ilikuwaje akasema kwamba labda ukafikia kusema seneta wa Nairobi?
Kwa hivyo sasa ndio nakuelezea, kwa sababu wakati ule tulisikizana, mimi nikamueleza kwamba nitakuja nijaribu, na tulikuja hapa Kanduyi, tulipiga kampeni ambayo ilikuwa ya kusifika sana. Wengi wanatambua ile kazi ambayo tulifanya katika eneo bunge hili. Lakini wakati ulifika, wakati wa mchujo wa kura za ODM, tulipitishwa katika mambo magumu sana na sikuweza kufaulu kupata ile tikiti kwa sababu kulikuwa na wizi wa wazi. Siku hizi nikitembea hapa mjini Bungoma, wananiambia wenyewe wale ambao walikuwa wananiibia kura, wananiambia tulikuibia, lakini wakati mwingine tutakupa. Kwa hivyo baada ya hayo mimi nikaketi chini na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na akaniambia kwamba tunajua kwamba kulikuwa na masuala mazito kuhusu ule uchaguzi mdogo uchaguzi wa mchujo pale Kanduyi, lakini bado kuna nafasi ambayo tunaona wewe unaweza kuchangia katika chama cha ODM. Na akasema ni vizuri mimi nisimame kule Nairobi kwa sababu wakati ule yule ambaye alikuwa amesimama katika tikiti ya Jubilee, Mheshimiwa Sakaja, alikuwa anaonekana kama tayari ameshanyakua kiti kile. Nikaombwa niweze kuchukua tikiti ya chama cha ODM, niweze kusimama kiti cha senator kule Nairobi. Na nikakubali kwa sababu ni wito ambao ulitolewa kutoka kwenye chama changu ambacho mimi nakienzi. Na niliposimama kura kule Nairobi kulikuwa na muda mchache sana wa kufanya kampeni. Nikidhani hatukufanya kampeni zaidi ya wiki 6 kabla ya uchaguzi mwenyewe. Lakini matokeo yaliniridhisha mimi sana kwa sababu tulianza katika nafasi ya chini sana, wakati ambapo kila mtu alikuwa anakiri kwamba tayari Sakaja amechukua kiti kile. Na nikaweza kuzoa kura zaidi ya 700,000 kule Nairobi. Na ndio maana unanisikia mimi nikitembea hapa Western na waambia wakazi wa Western kwamba hakuna Mluya ambaye tangu tuanze kupigiana kura katika taifa letu la Kenya amefikisha kura zaidi ya yeah.
Amepata kama idadi yako.
So ndio kwa maana nikasema sasa kama Sifuna hajasema, Mluya hajasema, kwa sababu watu waje, kwa sababu siasa ni takwimu bana.
Ndio maana ulijitangaza kuwa msemaji wa Waluhya. Lakini
Siasa ni numbers. Wewe weka namba zako kwa meza, mimi niweke zangu kwenye meza.
kuna Wetangula, kuna Mudavadi.
Sasa ukijumuisha kura zote ambazo Wetangula amewahi kupigiwa tangu aanze kusimama katika uchaguzi, hafiki nusu ya kura Sifuna alipata mwaka 2017. Na ndio maana inanipa motisha kwamba mimi nina wafuasi wengi ambao wananipa ile nguvu ama msukumo ya kuweza kusema kwamba mimi ni kiongozi mpya wa Waluhya ambaye anaweza zungumza kwa masuala ya jamii.
Hapo ulipozungumza, manake naona mwelekezi wangu ananiambia kwamba kidogo muda unasonga.
Naam.
Tukirejea nitakuwa nakuuliza swali, nitakuwa najibu hili swali.
Naam. Naam.
Je, unahisi kuwa ni wewe unastahili kufanikisha umoja wa Waluhya ama ni viongozi wengine wanastahili kufanikisha umoja wa Waluhya?
Naam. Naam.
Unatizama Runinga Magharibi na kipindi hewani sasa ni Shujaa wa Magharibi. Leo hii ninaye wakili Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM na vile vile anahisi kuwa na usemi mkubwa zaidi katika eneo la Magharibi. Tutazungumza zaidi lakini baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.